Kutokea Nigeria leo tuko na sad news, lakini pia ni good news kwa upande wa pili, kwa sababu hii ni story ambayo ina side mbili tofauti. Wako watu ambao mlikuwa mnasubiri kuona mahakama inatoa haki ya kuweza kumhukumu vibaya kabisa mzee wetu huyu hapa ambaye alikuwa ni mume wa dada yetu Osinachi, mwanadada ambaye alitupa mziki mzuri kiukweli wa gossip, na kupitia nyimbo ya Ekuweme watu wengi mlifurahi sana kupitia ile verse ambayo aliifanya na nyimbo zake nyingine kibao ambazo alikuwa anazifanya. Moja kati ya celebrity au watangazaji maarufu kutokea hapa Tanzania ambaye ameguswa na taarifa ya hukumu ya mzee wetu leo ni Diva the Boss, kwa sababu Diva alionyeshwa pia kuumizwa kiundani juu ya taarifa za kifo cha dada yetu huyu, na haikumuumiza tu kutokana na dada yetu kufariki, lakini aina ya kifo chake ambavyo ilipatikana, kwa sababu wote tunafahamu kwamba dada yetu, taarifa ambazo tulizipata kuhusiana na kifo chake ni kwamba aliuawa na mume wake kutokana na manyanyaso ya kupigwa pigwa kila mara, kwa sababu blaza licha ya mke wake kuwa mtu wa Mungu na mtu wa dini sana, yeye alikuwa ni mzee wa komoni ile mbaya, yaani yeye alikuwa ni mzee wa tungi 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 tena. Sasa kwenye maisha kuna time ambapo unatakiwa kuona mkono wa Bwana. By the way, pia kama unaamini hujai kuona mkono wa Bwana, basi wewe utakuwa na matatizo yako. Yaani hata kama kuna time ulipigiwa simu na mchepuko wako, halafu hiyo simu alikuwa ameshika mkeo, wakati anataka kupokea tu ikazima chaji, huo ndio mkono wa Bwana ulikutokea kwa staili hiyo hapo. Yaani ulitakiwa uende kanisani kesho yake, kwa sababu hujui kama hiyo siku ndio maisha yako na mkeo yalikuwa yanaenda kuzima au vipi. Hiyo mimi nimetia tu kurefresh mind yako na kurudisha kwenye story ya siku. Baada ya mahakama ya nchini Nigeria kufuatilia kiundani kesi na malalamiko pia ya ndugu, lakini pia aina ya kifo ambacho dada yetu alikipata, ambapo inasadikika kipigo, kukabwa kabwa shingoni na vitu vingine kibao. Leo sitarudia sana kuhusiana na hiyo story cause nimewahi kusimulia kiundani ni kitu gani ambacho kilimpelekea kifo cha dada yetu kutokana na uchunguzi wa madaktari na vitu vingine. Hii story nimewahi kuidropisha hapa hapa Hot Chamber. Kwa hiyo leo sitopoteza muda kuelezea eti alikutwa amekufa vipi na vitu vingine kibao. Kama hukuipata basi unaweza uka scroll down kupitia TV yako ya Hot Chamber, vipindi bado vipo kwa ajili yako na ukaweza kujiridhisha ni mwanzo mwisho alikutwa akiwa amefariki kwenye hali gani, kitu gani kilisababisha na vitu vingine kibao. Shout out kibao pia kwa kwamba unatutizama sisi hapa wakati wote, sehemu yote ambapo tunatutizama, kuwa huru and feel at home kutuandikia ujumbe wako kupitia kwenye TV yako hii hapa ya Hot Chamber. Hapo down unaweza kuzungumza na sisi sasa hivi na ukachangia pia kwako. Kama unatoa pongezi kwa mahakama kutokea nchini Nigeria kwa kutoa hukumu hii hapa, kama unatoa pole pia kwa bro wetu, kama unahisi wamemuonea, whatever, unaweza ukaandika hapo chini tukajua pia mitizamo ya Tanzania wengine juu ya majanga ambayo yameweza kuikuta familia ya bwana huyu hapa kutokea huko nchini Nigeria. Basi sawa bwana. Kwa hiyo Nigeria wamemkuta na hatia ya blaza yetu, mume wa Osinachi, sister yetu, mama yetu huyu hapa ambaye ameacha watoto watatu, kwamba blaza alikuwa amejihusisha na mauaji ya kukusudia kumuua huyu mwanamama. Hukumu ambayo amegewa sasa ndiyo kubwa. Inawezekana wengi mlikuwa mnategemea kuona bro anachukuliwa hatua na maamuzi ya kisheria pia yanaenda vipi, lakini hamkutegemea kama mahakama ingefikia huku ambako imefikia. Habari ya kusikitisha ambayo ni sad news pia kwangu mimi, kwa sababu duniani si tunaishi, lakini swala la kuua ama kumuondoa mtu duniani hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini kwenye serikali pia ina mamlaka yake kwenye hili swala. So sijajua kidini imekaa vipi, lakini bro yetu tayari amehukumiwa kunyongwa. Hapa inabidi umezemata kidogo, sio kitoto hii hapa kuchukua uhai wa mtu. Najiulizaga yule jamaa ambaye ananyonga sasa kule, yani anatoa roho za wanadamu zinaenda sehemu, anakuaga na hali gani huyu? Basi sawa, hivyo ndivyo mahakama ya nchini Nigeria imefikia hatua hii hapa baada ya kumkuta bro na kesi hii hapa ya makusudi kabisa, na ni adhabu ambayo nafikiri wa Nigeria wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Wengi waliombea, walifunga mpaka na kuomba kuona bro anapata hukumu hii hapa. By the way, pia nimezungumza kwamba sina hakika kama wengi mlikuwa mnategemea kama hii ndo adhabu ambayo bro atapewa, lakini mahakama kama mahakama imempa kile ambacho inaamini anastahili kupewa. Kwa hiyo tayari bro ameweza kuhukumiwa kunyongwa, kwa maana hiyo yeye na dunia tena ni kwa heri. Najiuliza pia kama wanakutanaga marehemu kama ambavyo huwa tunasikia kwenye stori zetu hizi, sijui akikutana na mkewe huko Atajibu nini kwa kuondoa uhai wake hapa duniani? Lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu sijui ni ipi juu ya braza yetu huyu hapa kwa kutondolea mama yetu, kwa sababu sina hakika na hizi mambo za kunyongwa na kuuana huaga zimekaa vipi kwenye mambo ya dini pale. Kwa hiyo mimi nafahamu tu kwamba dini haziruhusu kabisa binadamu kuondoa uhai wa mtu bwana, lakini kiserikali kuna muda inabidi tushurutishane, yani wewe unaweza vipi kumuua mtu afu sisi tukakuchekea bana, whatever, yani whatever itavyokuwa. Hivyo ndivyo ilivyoamua kuwa. Vivyo hivyo, mtazamaji wa Hot Chamber, sisi tumekuwasilishia kile ambacho jamhuri ya huko Nigeria imeamua kufanya bwana. Tuna baya kabisa, endelea kuitizama TV yako hii hapa ya Hot Chamber. Mimi wana niitaga Samba all the time kutokea nchi yenye loyotua yake bwana. See you next time.